Ya kiwango cha El Merreikh, timu ambayo kwa miaka kadhaa imekuwa ikijihakikishia kushiriki hatua za makundi, kuweza kuwafunga goli 2 ugenini imeonyesha ukubwa wetu na sisi na uwezo wetu, na kwa nini msimu ulioisha tulicheza fainali ya kombe la shirikisho.
Labda pressure ya mchezo nje ya 18 kabla ya kuingia dimbani ilikuwaje kwa wachezaji wa Young Africans?
Wachezaji wetu waliuchukulia ule mchezo kwa ukubwa wake na hawakuwa na pressure, bali walikuwa wamejiandaa kisaikolojia na kiakili kuweza kuingia katika mchezo ule na kupata matokeo ambayo tulistahiki kupata ili kuweza kuisogeza timu yetu mbele.
Makamu, ilikuwa ni faraja kiasi gani kuona wingi wa mashabiki wa wananchi wakiwa katika nchi ya Kigali kuwapa support wana Young Africa wachezaji wenyewe?
Kwa kweli ni ukiachilia kuwa faraja, mimi pia nataka nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa kuweza kusafiri kwa takriban kilomita 1400 kutoka hapa nyumbani Tanzania, kwa waliotoka Dar es Salaam, lakini wengine wametoka mikoa jirani Kahama, Geita, Mwanza, Shinyanga, kuweza kufika mjini Kigali ilikuwa ni faraja kubwa sana, lakini kwetu lilikuwa ni deni kubwa sana pamoja na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wananchi hawa safari yao haiwi chungu bali inakuwa tamu zaidi kwa kuwapa furaha na matokeo mazuri. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo wamelifanya. Tumeweka rekodi mpya katika mpira wa Tanzania na Afrika, lakini tumetengeneza sasa ule utamaduni ambao tuliuanza kuutengeneza kuhakikisha timu inapotoka ndani ya mipaka ya Tanzania inakuwa inasindikizwa na wanayanga popote pale inapokwenda.
Makamu wa Rais, mashabiki ambao walisafiri kwenda Rwanda mliwapa ile fursa ya kuwanunulia tiketi kama sehemu ya shukrani. Kuna mashabiki ambao wako Tanzania nao pia walikuwa na nyinyi hata kwa dua, una neno gani la kuambia?
Uzuri tuna mashabiki sio tu Tanzania, tuna mashabiki kila mahala ndani ya Afrika Mashariki na sasa hivi Magharibi, Kaskazini, Kusini. Tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wamekuwa nasi pia kimoyo na kiroho kuhakikisha tunafanikiwa, lakini hawa waliosafiri kwa kweli ni wa kipekee na wanastahili kupewa sifa na pongezi zote, na ndio maana sisi kama viongozi tuliona kwa moyo ambao waliuonesha kuweza kusafiri umbali wote ule, shukrani yetu kwao ilikuwa ni kuhakikishia kwamba wanafika pale na mchezo wanauona kwa kutumia gharama zetu kutoka klabu ili kuhakikishia wanafika pale kuingia uwanjani bila ya tabu yoyote.
Tumeona pia mliweza kwenda kwenye ile tukio ambalo lilitokea mauaji ya kimbali kule nchini Rwanda. Hii inamaanisha kwamba pia mmevutiwa na kile ambacho mmekikuta kule nchini Rwanda. Neno kwa wana Rwanda wote, lakini pia Rwanda unaizungumziaje?
Kikawaida huu ni utamaduni wetu Yanga kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii za kujitolea kuweza kutoa msaada. Kwa hiyo tulifanya juzi kutoa mifuko ya simenti na matofali, leo tukaenda kwenye makumbusho yale ya mauaji ya kimbari. Ni kutoa heshima kwa waliopoteza wapendwa wao, waliopoteza ndugu zao, kwa wenzetu wa Rwanda, lakini pia kukumbushana kwamba amani pia ni kitu kizuri sana na amani ni kitu kitamu. Lakini Rwanda kama alivyokuwa akiitangazia Ali kwamba burudani nje ndani, na ninaamini wananchi walipata burudani nje ndani pale Kigali, na tunaweza tukarudi tena Kigali.
Wewe pia ulienjoy.
Kigali ni kuzuri.
Sawa sawa, shukrani sana mheshimiwa.
Asanteni sana. Haya.
Alhamdulillah, kwa matokeo mazuri ambayo tumeyapata pale Kigali, Rwanda. Mchezo ulikuwa mzuri. El Merreikh walikuja na aina yao ya uchezaji, tulikwenda na aina yetu ya uchezaji. Kila timu ilijiandaa vizuri, lakini faida kubwa ambayo klabu ya Yanga ilikuwa nayo kwenye mchezo ule ni hamasa kubwa ya mashabiki ambao walitokeza kwenye uwanja wa Pele. Ni zaidi ya asilimia 90 mpaka 95 uwanja wote ulikuwa umefurikwa na mashabiki wa Young Africans. Hamasa ile, mwitikio ule ukawafanya wachezaji waone kuna deni kubwa la kwenda kupambana kuhakikisha sio tu kumaliza mchezo wa kwanza vizuri, bali kupata matokeo mazuri ili mashabiki waliosafiri umbali mrefu kufika pale Kigali, Rwanda waweze kuondoka na furaha. Na Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumecheza vizuri, tumepata magoli mawili na mchezo umeisha salama kabisa.
Ile burudani nje ndani ya ambayo mlienda nayo bila shaka imelipa.
Kwa asilimia 100 tumepata burudani ndani ya uwanja, tumepata burudani nje ya kiwanja. Jana baada ya mechi kumalizika, nilizungumza na maelfu ya mashabiki wa Young Africans nikawaambia sasa huu ndio muda wa kwenda kuipata burudani ya nje. Tutokeni tuende tukazunguke Kigali, tutembelee huu mji. Kama una jezi yako ivae, toka nayo, nenda sehemu ya kula, nenda popote, nenda kajivimbe, nenda katambe kwamba wewe ni mshabiki wa Young Africans. Na nikawapa muda, baada ya miezi 9 mimi na wao tutaanza kupitia ripoti ya tu ambao waliifanya siku ya jana. Lengo ni kuona kuna vizazi vingi vya Young Africans vimetengenezwa Kigali.
Na mlisema baada ya hapa, mliwashukuru washabiki ambao walienda kule, na baada ya hapo mmesema kuna mission maalum pale Azam Complex Chamazi.
Yes. Kesho tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mengi kuhusu mchezo huo tutakwenda kuyazungumza kesho, ila kwa sasa wajue kabisa kwamba liko jambo kubwa tutalifanya kwenye mchezo wa Namungo siku ya Jumatano pale Azam Complex.
Ally Kamwe, wale jamaa waliwakamia kweli kweli ndani ya dakika 90, walipiga mabuti, mambo yalikuwa mengi, nguvu nyingi. Baada ya mechi wachezaji walikwambia nini?
Ni vitu vya kawaida kwenye football. Ukishakuwa unacheza club kubwa kama Yanga, hauwezi ukazungumza mambo ya kukamiwa na timu ndogo. Huwezi ukazungumza mambo ya kukamiwa kwenye pitch. Ni vitu vya kawaida. Competition ipo sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunajivunia wachezaji wetu, tunajivunia uwezo ambao wako nao na namna ambavyo wanaweza kusurvive kwenye nyakati ngumu, kuipa matokeo mazuri klabu yetu.
Licha ya Ally Kamwe kuwa wewe ni afisa habari, lakini michezo ni mdau mzuri. Wapo mashabiki ambao wanaamini kwamba hii mechi imemalizika na wale Al Merrikh hapa wanakuja kumaliza. Kwa upande wako wewe unaamini itakuwa ni mechi ya kuja kumaliza tu?
No, haiwezi kuwa mechi imemalizia kwa sababu kanuni inasema mechi ni mbili, home and away. Mechi iliyoisha ya kwanza ni mechi ya away, na kwenye mchezo wa mpira wa miguu iko mifano zaidi ya 1000 hapa nitaka nikutolee watu ambao walifanya comeback ya goli 2 wakiwa ugenini na wakaweza kuqualify. Kwa sisi kama Yanga tunaamini mchezo ule hujamalizika, na ndio ujumbe wa kwanza ambao kocha Gamondi alizungumza na wachezaji kwamba shughuli ya hapa Kigali imemalizika, bado kuna shughuli nyingine kubwa ya kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa ili
Sawa, Ali.
Twende.
ongea.
Ali, kama mmoja wapo ambao mlihamasisha kwamba tuungane taifa kuisapoti Singida Big Star, leo imepata ushindi, kama wewe msemaji, lakini pia
Ngapi ngapi Singida bana?
1-0.
Ameshinda 1-0
Mshambuliaji
ya na mpira
Singida.
mpya Rupia.
mwingi pia na mpira mwingi
Ameshinda 1-0 Singida.
Na sio 1-0, mshambuliaji mpya ambaye ametambulishwa juzi ndo ameshinda.
Kitabu chako kile.
Ameshinda 1-0.
1-0.
Matokeo ya kitabu haya.
Ulikabidhi lakini
mpira mwingi, lakini
Niliwagea mbinu tatu kwa kujua kabisa baada ya hapa watakwenda Misri. Walitakiwa wapate goli 3. Wamepata goli 1, ni muda wa kuongeza dua sasa. Ushaona timu inakwenda kwenye mechi na kwambia Watanzania dua ziwe nyingi, maana yake hawakufanyia kazi mipango tuliyowapa. Tupongeze bwana Singida Big Stars, unajua ni timu mpya pia kwenye hii michuano. Games kuiangalia, of course tulikuwa kwenye safari, nilikuwa najua mechi itakuwa ngumu, lakini kitendo cha kushinda tu nyumbani maana yake wameweka alama yao. Wameweka alama yao kwamba wakiwa kwenye ardhi ya Tanzania wao sio wanyonge. Kama nanithibitishia mechi ilikuwa nzuri, waliupiga mwingi, maana yake iko chance pia kwenda kujiuliza wakienda ugenini. Tuliwapa plan kwenye mechi ya nyumbani na naamini Singida hawana kiburi, wametumia. Basi bila shaka yoyote nitakwenda kuzungumza na Gamondi, tutawagea hizi plan tulizomkanda nazo El Merreikh waende nazo Misri. Zitawasaidia kama watafata kile ambacho kimeandikwa pale.
Sawa sawa. Tumemwona Ayubu pale kwenye peji yako akisema Ayubu huyu